Sana. Kwanza labda nianze kuwashukuruni wote waandishi wa habari ambao mmejitokeza. Najua mna mambo mengi lakini mmetenga muda kuja kunisikiliza. Kwa hiyo mmenipa heshima kubwa sana. Niwashukuruni sana sana sana. Mimi sina mambo mengi ya kuongelea, lakini unajua nilikuwa sijafanya press siku nyingi na waandishi wa habari. Juzi niliongea na Azam, alafu tulienda Wasafi. Kwa hivyo nimeona kwamba ni haki itendeke kwamba kila mtu aweze kupata angalau feedback ambayo inaendelea ndani ya klabu yetu. Nianze kwanza kuwashukuru wachezaji. Wachezaji wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu sana na wamefanya kazi kubwa. Ligi ilikuwa na ushindani, lakini pia ligi ambayo inakuja itakuwa na ushindani mkubwa zaidi, na sisi kama Simba tuko tayari kushindana. Kwa hivyo niwapongeze kupata ubingwa. Ni mara ya tatu mfululizo, ni jambo nzuri, lakini mimi siridhishwi sana na kupata ubingwa wa VPL au wa Confederation. Kwa nini nyinyi wote hapa mko shahidi kwamba ndoto yangu au shabaha yangu ni kufanya vizuri ndani ya Africa Champions League. Kwa hivyo niwashukuru kujituma, wamepambana. Tumeshinda ligi kabla ya mechi sijui 4 au 5, lakini pia miaka miwili iliyopita tulikuwa tunatolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye Confederation Cup, na ndio maana mkikumbuka La Chantre. Unajua kwenye Simba tumepita kwenye mambo magumu sana pia, na kwenye bodi kumekuwa na mjadala mkubwa na tumekuwa tunabishana mara nyingi sana kwamba La Chantre tumecheza, tumeshinda ubingwa, tumepoteza mechi moja, lakini tumetolewa FA, lakini tumecheza na Al Masry, tumetoa draw 2-2, tumeenda kutoa draw 0-0, tumetolewa. Kwa hivyo alikuwa haja fit in kwenye shabaha yetu ya kuperform kwenye Afrika. Kwa hivyo tumesema kwamba bora yeye aondoke, ampishe mwingine. Amekuja Uchebe, Patrick Aussems. Patrick Aussems pale ameanza kazi, kulikuwa na mgongano kati yake na Masud Juma. Na mnajua Masud Juma alikuwa ni roho ya washabiki wa Simba, lakini we had to make a tough decision kwamba bana tumruhusu Masud aondoke ili kesho Patrick Aussems asije kutulaumu kusema kwamba nimeingiliwa kwenye kazi yangu na bodi hamjafanya reaction yoyote au kuchukua maamuzi yoyote. Kwa hivyo tumechukua maamuzi ya kumwacha Masud Juma. Lakini pia Uchebe tumeshindwa naye FA, lakini baadaye tumepata ubingwa vizuri sana, tumeingia kwenye Champions League, tumefika quarter finals, amefanya kazi kubwa sana, lakini alikuwa anajua kwamba sisi shabaha yetu tena mwaka uliopita ni kuingia kwenye group stages. Unajua shabaha kwanza ni kuingia kwenye group stages. Hauwezi kuanza kuongelea ubingwa bado hujafika kwenye group stages. Kwa hivyo kwanza unaingia kwenye group stages, na tukishaingia kwenye group stages kitu chochote kinaweza kutokea, unaweza kuingia kwenye quarter finals, semi finals, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kwa kuwa yeye hajaweza kutimiza yale ambayo makubaliano yetu ya kufanya vizuri mwaka wa pili mfululizo na kutolewa na kuifanya Tanzania ipoteze nafasi 4 ambayo pia imetuuma sana. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba tuwachane naye, na yeye amerudi kwake, na ndio tumemleta Sven Vandenbroeck. Na Sven ametik Mara hii tumeshinda Charity Shield, tumeshinda FA, tumeshinda Premier League, lakini pia niwapongeze Simba Queens, wameshinda ubingwa ya Women's, lakini Sven anajua shabaha yetu. Shabaha yetu ya kwanza ni kuendelea kushindana ndani ya Tanzania ili tuweze kuendelea kutetea ubingwa wetu ili tushiriki kwenye mashindano ya Club Champions League mwaka ujao. Lakini pia ana kazi ya hapa katikati, na kazi yake ni kufanyikisha kwanza, shabaha yetu ni kufika kwenye group stages, alafu ndio tutaanza kupanga mikakati kwamba sasa tufike wapi. Lakini mwisho wa yote tumeanza uwekezaji mzuri, tumekuwa na viwanja viwili tayari, na mpango wetu mwaka huu tuna mipango miwili. Tunataka tujenge ile hostel ambayo tulikuwa tunaongelea, wapi wachezaji wawe na comfort nzuri, lakini pia unajua sasa hivi dunia kwenye nyanja mbalimbali, iwe biashara, iwe kwenye photography, iwe kwenye TV, iwe kwenye mpira, inaendeshwa na teknolojia na inaendeshwa na takwimu. Kwa hivyo kwanza uwekezaji wa kwanza ambao tumefanya sisi ulikuwa ni uwekezaji wa GPS system, kwamba wachezaji wakifanya mazoezi tutakuwa tunawamonitor, na tunawamonitor kwamba mchezaji kama asipojituma basi system inaonyesha kwamba hajitumi. Sasa mtaniuliza utajuaje? Hiyo inaenda kwa mdundo wa moyo. Ukikimbia mdundo wa moyo unapanda mpaka 120, 130, 140. Kama mimi ni mkimbiaji sana, mimi wa kwangu unafika mpaka 175, 180. Lakini nisipokimbia nafanya jogging, inakuwa mdundo unakuwa kwenye 100. Tunasema heartbeats per second. Umeelewa? Lakini pia ina monitor sleeping patterns. Ukilala, unalala, umelala kwa muda gani? Kwa hivyo pia, alafu mwisho wa yote ina monitor resting heart rate. Kwa hivyo unajua ukilala, ukifanya mazoezi sana, mdundo unapanda juu, lakini ukilala unapungua sana. Alafu unakuwa na ile takwimu ya kusema kwamba wastani average heart rate ni nini, na tuna parameters zetu. Kwa hivyo tutaweza kujua mchezaji anavyojituma na kama ni mvivu, kama anaumwa, kama kuna tatizo, etc etc. Kwa hivyo hiyo yote tutaitransfer kwenye computer, alafu tutafanya analysis. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza. Tayari tumeshawekeza, hii system inakuwa uploaded. Mungu akitujalia kutoka Jumanne tutaanza.